Wagwan, mi naitwa Frida Amani, ni rapper na ni mtangazaji kutokea Tanzania. Kwa mara ya kwanza nilipata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais. It was a blessing. Ni kitu ambacho unajua kuna vile vitu you think about it, lakini hujawahi kuviwekea kwenye picha kamili ukaona vikitokea, na ndio kitu ambacho kilitokea. Sikutana naye tu, nilienda kama msanii, kama mwanamuziki. Kipaji changu cha kurap ndo kilichonipeleka pale na nikarap mbele ya rais, nikakutana naye live, lakini sio tu kukutana naye live au ni rais mwingine, huyu ni rais ambaye ndo rais wa kwanza Tanzania hii yetu kuwa ni mwanamke. So kila kitu ilikuwa ni very inspiring kwangu kumwona mwanamke ambaye kuna sehemu kubwa amefika kwenye level hili. Ukitizama Madam President ngoma yangu inavyoanza tu inasema, "Asante Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu mabinti wa Afrika kuota ndoto." Nimesha kusikika au nikizungumza nikasema I want to be a president one day, lakini to see it happening kwa mtu mwingine inanionyesha kwamba hata mimi kwangu inaweza ikatokea, na ndo kitu ambacho niliki experience. Vijana, mabinti wengi sana, future zetu zinaweza zikawa zinapitia vitu vingi hapa katikati, lakini kila siku ambavyo tunazidi kuona watu wakifanya mambo makubwa na ni wakubwa, ndivyo ambavyo inazidi kutuinspire na kutusababisha tufike mbali. Kwenye Madam President pia nasema na bado na inspire generation inayofuatia. So kwa mama Samia Suluhu Hassan kuwepo pale kama rais wa Tanzania nzima inaonyesha kwamba generation kubwa inayofuata hata zile kujiamini zitakuwepo. We had a president ambaye ni mwanamke.
Mama Yuko Kazini.